Narudia kusoma 24 Mathayo, neno dogo. Nimesema ni mwaka ambao tuna usaidizi wa kimungu. Kila mmoja yoyote aliyeokoka na kulitia jina la Bwana kweli kweli atasaidiwa. Na nilipokuwa naangalia, nimesema ni mwaka ambao unatenda kazi na malaika wa Mungu. Kwa nini ni mwaka ambao unawakilisha mbingu? Maana kuna msaada kutoka mbinguni. Jambo lolote lililokushinda mwaka huu utapata usaidizi kwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeongelea kwa wana wa Mungu. Kidunia ni mwaka unaomwakilisha mnyama, utawala wake. Amen. Ni mwaka unaomwakilisha mnyama, utawala wake. Kidunia tutaona mambo mengi sana machafu yatakayokuwa yanajitokeza na makufuru mengi, kwa sababu utawala wa mnyama utawachiliwa wazi na mnyama atajifunua wazi, au utawala wa shetani kidunia. Na katika dhamira hiyo hiyo ndipo Mungu anapowatetea wateule wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila usaidizi uliopo namba 4, malaika watakaojitokeza hapa ni kuwasaidia wale walio wa Mungu. Lakini katika upande wa uharibifu, huyu mnyama atatenda kazi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni njia kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Kisoma kitabu cha Danieli, tunaona Danieli alisaidiwa kutoka namba 3 na kuingia namba 4. Ile 4 ni namba ya kukusaidia wewe ili uweze kufikia kupata ushindi. Maana ndipo nimesema tarajia mwaka huu kupata ushindi kwa kila hatua unayoipiga. Lakini kuwa makini na mwaka huu, kwa sababu ulimwengu wa roho shetani anataka kutumia, kwa sababu ni mwaka ambao unatoa nguvu spiriti kutenda kazi ulimwengu wa roho. Ndio maana nimesema mwaka unaohusiana na malaika. Amen. Ni mwaka unaohusiana na malaika. Ila sisi kanisa tutakuwa na utetezi wa kimungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Na tuangalie mambo machache yanayotupeleka katika maandiko. Biblia inasema kila jambo litapimwa katika unabii. Mathayo 24 kuanzia ule mstari wa 31. Naomba mtu mmoja ambaye akupata kuweza kusoma. Maandiko yanasema 31, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watakusanya, anasema watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu, toka mwisho wa mbingu mpaka mwisho huu. Basi kwa mti jifunzeni mfano wa tawi lile likiisha kuchipuka na kuchunua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno na karibu. Nanyi kadhalika myaonapo haya yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita.
Haya yote yatakapotimia. Haleluya. Unaona mwaka huu hii namba 4 inamwakilisha Mungu mwenyewe kwa ajili ya walio watakatifu wake, kwa ajili ya kusudi lake. Haleluya. Ndio maana anasema atawatuma malaika zake. Haleluya. Pande zote nne, anaongelea nini? Pande zote nne za dunia. Kwa ajili ya nini? Kuwakamilisha. Anasema ikiwa mti ukichipua mwajua kutambua, basi elewa majira hayo yatakapotimia. Sasa nne imekombeni uweza wa kimungu. Haleluya. Kwa maana Mungu analitetea kanisa lake. Maana yake ni hii, Mungu atawatetea kila aliyo mtakatifu wake, atapata msaada wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikuoneshe Ufunuo wa Yohana 7. Tuangalie Ufunuo wa Yohana 7 tuweze kusoma. Ufunuo wa Yohana 7 anasema, Ufunuo wa Yohana 7:1. Na tutaangalia Isaya. Nataka tuangalie maandiko hayo, alafu nikuoneshe mwaka huu kitaifa na kwa Afrika Mashariki kiunabii. Naanza kukuonesha namba 4 inahusiana na nini kwanza. Haleluya. Inawakilisha nini? Nisome hiyo Ufunuo 7:1 anasema.
Inasema, baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama.
Akaona malaika wangapi?
Wanne.
Unaona namba 4 inahusiana na nini? Na malaika wa Bwana.
Wanne.
Sio wanne. Namba 4 inahusiana na Mungu. Inahusiana na nguvu. Haleluya. Ya kimbingu. Akaona malaika wanne. Angalia hawa malaika kazi yao ni nini? Endelea.
Wamesimama katika pembe nne za nchi,
Wamesimama katika pembe nne za nchi,
wakizizuia pepo nne za nchi.
Hawa malaika wanne wamesimama pande nne za nchi wakizuia pepo zisivume juu ya nini? Juu ya nchi.
Upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote.
Usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote.
Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua,
Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua,
mwenye muhuri ya Mungu aliye hai,
mwenye muhuri wa Mungu aliyo,
akawapigia kelele kwa sauti
akawapigia kelele kwa sauti wale malaika wanne
wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi
waliopewa kuizuru nchi na bahari, akisema, msiizuru nchi wala bahari wala miti,
na bahari, akisema, msiizuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri
hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu.
watumwa wa Mungu wetu juu.
Unasikia? Angalia, kuna malaika nimesema mwaka huu. Haleluya. Kama unataka kuweza kujua wachawi wanarogaje, cheza vibaya kwenye namba 4. Namba 4 ni namba mbaya kwa sababu inawakilisha ulimwengu wa roho, ina spirit kutenda kazi. Haleluya. Ndio maana unaona hawa malaika wanne walikuwa tayari kuizuru nchi na wakatuliza pepo zote nne zisivume juu ya nchi. Akatokea malaika mwingine analeta nini? Usaidizi. Anasema msizuru nchi, msimzuru fulani, kwa sababu huyu ni mteule wa Bwana. Msimtendee hayo, msiguse. Haleluya. Ndio maana nimesema mwaka huu Mungu atakuja kukusaidia, ataingilia kesi zako, ataingilia kila vizuizi vyovyote ambavyo adui alikuzuia. Mungu atakuja kukutetea, atatuma malaika ili wakutoe kwenye hilo shimo ambalo adui amepanga kukuweka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoiangalia kwanza, tunaanza kuiona hiyo namba kwanza, ulimwengu wa roho. Nilipokuwa namwambia Mungu akaniambia, na Mungu mwaka huu umebeba nini? Asema wafundishe watakatifu kukaa katika hali ya uteule, utawa, hali ya usafi.
Ili waweze kuona mkono wako, waweze kuona nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Yule malaika akamwambia, msizuru nchi, msiwaguse hawa. Kuna watu hawataguswa, kwa maana malaika atawakingia kifua, kwa maana malaika atakuja kuwatetea, kwa maana malaika ataingilia kati, kwa maana malaika atakuja kuwakingia. Ninaona neema juu yako, haleluya. Ninaona Mungu akikutetea, ninaona Mungu akikutoa kwenye shimo, ninaona Mungu akikuja kwenye maisha yako, haleluya. Analeta kivuli. Amen. Amen.